Miaka ya nyuma, Wizara yetu ya Maji, moja ya changamoto kubwa sana ni swala la utekelezaji wa miradi ya maji vijijini, na changamoto kubwa ni miradi kusuasua, na kusuasua kwake inategemeana na usimamizi na ufuatiliaji wa miradi. Kwa hiyo swala la usimamizi na ufuatiliaji wa miradi ya maji ndiyo mafanikio ya utekelezaji wa miradi ya maji, na ndio maana Mheshimiwa Rais akaanzisha Wakala wa Maji Vijijini RUWASA. Kwa muda mchache tu uwepo wake tulikuta na miradi ya kichefuchefu zaidi ya 147, lakini ndani ya muda mfupi miradi mingi tumeweza kuikwamua. Haya ni mafanikio ya uanzishwaji Wakala wa Maji Vijijini RUWASA. Lakini uanzishwaji wa Wakala wa Maji Vijijini RUWASA lazima uwepo na vitendea kazi ambao utausaidia kusimamia na ufuatiliaji wa miradi. Leo tumepata wasaa wa kuja hapa, tupo na mkurugenzi wa Wakala wa Maji Vijijini RUWASA Engineer Clement Kivegaro na timu nzima ya RUWASA kushuhudia na kuwakabidhi magari zaidi ya 10 ambayo tumeyapata, na haya ni uwezeshaji wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi itoshe kusema asante sana Mheshimiwa Rais, lakini kubwa umeshatuelekeza kazi iendelee. Wizara ya Maji hatuna kisingizio. Wameneja kwa maana wa mikoa RUWASA hamna kisingizio. Magari haya ya kisasa yakatumike kwa ajili ya kusimamia na kufuatilia miradi ya maji vijijini na azma ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani na kuhakikisha 85% ya upatikanaji wa maji vijijini unakamilika. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunashuhudia, hatutaki kuona, hatutaki kusikia magari haya ambayo tumeyakabidhi leo yaende kutumika kinyume na kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo RMs, magari haya ambayo tunayakabidhi yaende kutumika katika kazi zilizokusudiwa ya kusimamia miradi yetu ya maji. Sina mashaka na weledi wa kazi ambayo mnazozifanya. Imani yangu uwepo wa vitendea kazi hivi, utendaji wa kazi utabadilika kwa kiwango kikubwa sana. Nitumie nafasi hii kukushukuru sana DG pamoja na timu nzima ya RUWASA. Mabadiliko na mageuzi makubwa ambayo yanofanya katika RUWASA, mimi nafarijika sana. Kama waziri wa maji tutaendelea kuwapa ushirikiano kuhakikisha taasisi yetu hii changa inaendelea kufanya kazi kubwa na kazi nzuri. RUWASA nimetangulia na naendelea kusema, RUWASA imezaliwa kama ndama, imezaliwa na kwenda. Kwa kweli kwa muda mfupi sana kazi mnaoifanya na miradi inayotekelezeka maeneo mbalimbali inaleta faraja kubwa sana. Imani yangu kabla 2025 dhamira ambayo imekusudiwa na rais wetu ya kumtoa mama ndoo kichwani itatimilika. Kwa hiyo maendeleo ya RUWASA yanaanza na mimi, maendeleo ya RUWASA yanaanza na wewe, maendeleo ya RUWASA yanaanza na sisi sote. Asanteni sana ndugu zangu.
Tunafanya kazi kwenye mikoa 25 isipokuwa mkoa wa Dar es Salaam tu, mkoa wa 26. Lakini katika mikoa 25 tuna magari machache sana, ni 300, takriban 392 hivi, ambao yote ni mabovu sana kwa sababu yametumika zaidi ya miaka 10 iliyopita. Sasa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, RUWASA tulipata kibali cha kununua magari 123. Katika magari hayo, magari 38 tayari tumeyapata na yapo katika mikoa mbalimbali, yanatusaidia katika utekelezaji wa majukumu yetu. Na kibali kingine ambacho tumekitumia ni magari 25. Hayo tumeshalipia tayari kwa wenzetu wa Jipsa, tulitoa zaidi ya bilioni 3.8 hivi na ushare kidogo. Sasa leo katika hayo magari tuliyolipia 25, leo tuko hapa kupokea magari 10. Kwa hiyo tumebakiwa na magari 15 katika hayo ambayo tumeshalipia. Magari ya 10 ambayo Mheshimiwa Waziri utaenda kuyazindua ni magari ambayo yamegharimu jumla ya shilingi bilioni 1.55, kiasi ambacho ni kikubwa. Na kwa kweli nitumie fursa hii kwa niaba ya bodi ya RUWASA pamoja na watumishi wote wa RUWASA, mameneja wa mikoa na mameneja wa wilaya, kwa kweli kukushukuru kwanza wewe Mheshimiwa Waziri kwa msukumo mkubwa ulioutoa mpaka leo tumefanikiwa kupokea magari haya, kwa sababu kwa kweli huwezi kutekeleza miradi bila chombo cha usafiri. Lakini pia kwa kweli nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu katika kipindi cha uwepo wake kifupi tumeshashuhudia sasa magari jumla, ukichukua magari 38 ukajumlisha magari 25 ambayo tayari tumealipia, si haba ukiangalia na changamoto ya magari tulionayo. Kwa hiyo ninashukuru sana Na tumeahidiwa pia kwamba katika kipindi cha mwaka ujao wa fedha tunaweza tukapata magari mengine 92. Ofisi ya Waziri Mkuu wako tayari kutupa kibali, maadamu fedha tunayo, tutapata hayo magari na changamoto ya magari, vyombo vya usafiri kwa RUWASA itakuwa imetoweka kabisa.